Siku ya leo, moja kati ya kitu ambacho natamani sana niweze kukufahamisha, kwanza kabla ya yote naomba nikushukuru kwa kuchagua Bongo Star Media kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Sasa siku ya leo katika entertainment, moja kati ya big story ambayo imekuwa hapo ikitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa huko nyumbani katika mtandao wa Instagram. Mbosso na Lavalava wameweza kutoa wimbo wao mpya. Of course nimependa kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu amekuwa so surprised, kila mtu amependa katika kile ambacho wameweza kukifanya. Sasa katika huo wimbo ambao wameweza kushuti video hivi karibuni ukiwa umeshutiwa na director Kenny, moja kati ya mkasa ambao umeweza kumnusuru ndugu yetu Mbosso Khan ama mfalme wa mapenzi kutokea nchini Tanzania kama ambavyo anafahamika kutokea huko Usafi Usafini. Wakiwa wanashuti video ambayo yuko na Lavalava, kuna moja kati ya tukio ambalo liliweza kutaka kutokea kwa mujibu wa kile ambacho Lavalava ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba wakiwa katika harakati za kushuti video kuna mambo mengi sana huwa yanatokea kwao wasanii, lakini mashabiki wao huwa hawajali vitu kama hivyo, na wanaona kwamba wasanii wanazingua, wanatoa audio, lakini video huwa mara nyingi zinakuwa zina delay. Sasa Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti moja kati ya kipande kifupi cha video ambacho kilikuwa kikimuonesha Mbosso akiwa katika harakati za kushuti kichupa chao kipya hicho, na ameweza kunusurika kugongwa na gari. Nitakuwekea video full hapo, utaweza kuitizama ni jinsi gani tukio zima lilivyoweza kuwa wakiwa wanashuti huo wimbo wao mpya ambao kwa sasa tayari umeweza kuachiwa huko katika mtandao wa YouTube. Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika kwamba kuna changamoto nyingi sana tunazipitia kwenye kazi zetu za kushuti. Kwenye hii video ya basi tu, tukiacha swala la bwana CEO Diamond Platnumz kusema tubadili idea ya hii baskeli kwa pikipiki, japo tulikuwa tushashuti na baiskeli. Na hili tukio kipindi tunashuti hii sini, ndugu yangu Mbosso aliweza kunusurika ajali kama mnavyoona hapo. Kiukweli Mungu mkubwa anatulinda vijana wake, maana ni mengi tunayapitia. Ningependa niwaombe mashabiki zetu, mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kusema. Asanteni sana ati Zumu Extra, asante ati Director Kenny ambaye ndiye director mkuu katika hiyo nyimbo. Akaweza kumalizia kwa kusema haikuwa rahisi, basi tu link in my bio, enjoy good music. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambayo wameweza kushare siku ya leo kupitia ukurasa wao wa Instagram, ambayo Lavalava kutokea Wasafi Usafi Usafini ameweza kuiposti, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja na kucomment katika hicho ambacho wameweza kukiweka leo katika ukurasa wao wa Instagram. Mbosso alikuja akacomment akasema Mungu ni mwema kaka. Director Kenny akasema Mungu yu nasi. Lakini watu wengi sana wameweza kucomment, lakini moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipata katika huu mtiririko wa comment katika hii post ya Lavalava ni mtu ameandika kwamba WCB siku zote hamuishiwi kiki. Sasa sijajua kwa maoni yake na maono yake yeye, of course na mtazamo wake ameona hivyo. Sasa wewe pia nadhani ni shabiki mzuri sana wa muziki wa Tanzania. Je, kwa nafasi yako hii kitaalamu unaizungumziaje? Wewe pia una maono na una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kama ushauri ama kuweza kutoa pongezi na kitu chochote kile, una haki ya kuzungumza, ila usivunje sheria. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo moja kati ya big story ilikuwa ni hiyo, baada ya Mbosso Khan ama Maromboso kutokea Wasafi Usafi Usafini kuweza kunusurika katika ajali iliyotaka kutokea kipindi wakiwa wana shoot. Anyway, Mungu mkubwa, everything is gone right. Video ishatoka, ipo katika ukurasa wao wa YouTube. Search basi tu Rava Rava featuring Mbosso, utaenjoy na utatoa maxi huko kwamba je, hilo chuma limekaaje? Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Bongo Star. We love you. Siku njema iwe kwako. Tunasema enjoy your day, we sign out. Bye bye.
Katikati hiyo.
Hii.
Huu vipi?